Biblia inasema ya kwamba atampa moyo mpya na kutoa ule moyo wa ndani ambao ni mawe, moyo ambao umekaa mawe, hautingiki, hautaki kusikia habari ya Kristo, moyo ambao hautaki kusikia habari za Bwana Yesu, moyo ambao hautaki kusikia kwamba duniani tunaondoka, maana hatuishi. Kwanza kitambo watu walikuwa wanaishi miaka nyingi, lakini sasa hivi tunavyozungumza hata miaka 70 sasa hivi kufika inakuwa ni shida. Na ni kweli, kwa sababu ukiulizwa kama hii mwaka umezika watu wangapi ambao hawajafikisha hata miaka 50, utahesabu wengi. Ukiulizwa ni wangapi umezika ambao wamefikisha miaka 70, uhesabu hii mwaka, utaona ya kwamba ni wengi ambao hawajafikisha miaka hata 50. Wachache ambao wamezikwa wenye miaka 70. Kwa sababu gani? Dhambi ilipoingia duniani, watu wakapa Mungu kisogo, wakaweza kuenenda katika njia isiyofaa. Mungu naye akawaacha, akawaachilia dunia. Na watakapogeuka, Bwana amesemaje? Watakapogeuka atawapa moyo mpya, moyo ambao si wa mawe, moyo wa nyama. Na moyo wa mnyama ni moyo ambao unabodeka, moyo ambao unampenda Mungu, moyo ambao unapenda kushika sheria za Mungu, moyo ambao unapenda kuenenda katika njia zinazofaa. Sasa hivi ujue watu wako na mioyo migumu. Watu tunaenda makanisani, tumeokoka ndio, tumempokea Yesu ndio, lakini vitendo vyetu vimejaa mawe, moyo ambao umejaa mawe ndani. Hatutaki kurekebisha tabia zetu hata kama tumeshampokea Kristo, kwa sababu tulimpokea kama kulazimishwa. Tumempokea Kristo kama kizingiti tu, nasema wacha niende kanisani ndio hata nikipata shida huko nje nipate hata mtu wa kuweza kunisaidia. Naye ni wapi kama sio kanisani? Yaani hauendi kanisani kumtafuta Mungu na ufalme wa mbingu, unaenda kwa ajili ya siku ambazo zitakuwa katika shida upate ya Kristo. Kanisa imekushikilia, na kanisa ikikushika, Mungu anasema ya kwamba umekaa na moyo ambao ni mawe, na sitakupa moyo wa nyama, na Mungu anakuacha. Na amewacha wengi kwa sababu dhambi iko imejaa kila mahali. Dhambi imejaa everywhere. Na dhambi ikijaa, maasi inaingia. Mungu anatuacha, tunatafunwa na dunia. Ndipo sasa unaona hata miaka 50 kufikisha inakuwa ngumu. Na hata kama uko na miaka 50 hiyo, unakaa mtu ambaye ametafuna miaka 100 kwa sababu ya dunia imekutafuna, kwa sababu ya kumwasi Mungu. Cha muhimu ni kujua ya kwamba ni wakati wa kufika sasa. Umefika, tumtafute Mungu pasipo na mzaha wala mchezo. Leo hii tunafanya hivi, kesho tunafanya vile. Yaani kanisani tumekuwa tu ni kama ceremony. Tunafika tu, tunaimba haleluya, tunatoka. Hata ukiuliza mtu kama saa hii, umekuwa kanisani ndio, umehubiriwa nini? Atachukua muda kukumbuka, kwa sababu haikukuwa ni moyo wake kuwa kanisani. Ilikuwa tu ni msukumo ama mchungaji na mhubiri na viongozi wengine wamuone, ndiposa siku atakayopatwa na shida waseme twende tukamwangalie mama fulani. Na unasikia watu wengi wanasema ni kweli kanisa wakati nilikuwa na shida ilinisaidia, lakini anasahau Mungu ana uwezo kushinda kanisa kukusaidia. Unaweza kumtafuta Mungu badala ya kuilitafuta kanisa na upate usaidizi kushinda vile kanisa inakusaidia, kwa sababu kanisa itakusaidia duniani, lakini hautapata faida siku za uzoni mbinguni. Mungu ndiye peke yake ako na uwezo wa kuamua watakaoingia upande huu na watakaoenda jehanamu, lakini sio kanisa wala mchungaji. Sisi tutahubiri sasa hivi hapa, lakini tutaondoka. Hatujui kana kwamba wewe umejiandaa na umejiandaa vipi, lakini la muhimu ni kujiuliza umejiandaa vipi katika huu ufalme wa Mungu, usije ukapotea katika siku za usoni. Ni vyema kumpea Yesu maisha yako, na hata kama umempea, jiangalie, jichunguze. Je, umempea kwa sababu ya faida ya dunia ama ni baada ya ufalme, ni baada ya kutoka hapa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Ninampea Yesu maisha yangu anifanyie nini? Mungu hana haja na maisha yako. Wewe ndiye uko na haja na Mungu.